Kesho utaingiza milioni 100. Inahitaji muda mdogo mdogo, watu wanaamini, anakuja mmoja, wa pili, wa tatu. Baada ya miaka 5 tayari una fan base kubwa, unahitaji zaidi kujieleza. Sasa pamoja na hayo yote, ila promotion yangu pia ilikuwa kubwa. Mfano mimi hapa nimefanya mengi, nipo na ukaribu na watu hivi, lakini bado promo ilikuwa kubwa kweli kweli, kama sina watu vile. Kwa
Kuna ukweli gani juu ya taarifa hizi za moja kati ya wadau, mimi nawaita Baba Levo, kuhusishwa pia kwenye contradiction yeye pamoja na Coy Mzungu?
ndio. Yeah.
Koi tunafahamu mchango wake mkubwa sana kwenye industry ya comedy, lakini Baba Levo anakuja na taarifa anasema kwamba ni kama vile Koi anataka kuipoteza hivi Watu Baki, na yeye inaelezwa amehusika moja kwa moja kwenye kamati za maandalizi ya tuzo hizi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna zile personal interest ambazo watu wanahisi zimetumika hapo. Hii imekaaje?
Okay. Sijui exactly kinaendelea nini, lakini kuhusu kuwa labda mtu fulani wa platform fulani kuwa kwenye cabinet ya maandalizi ya tuzo,
Na hata owner naambiwa
ni upande huu.
huyo huyo ambaye wewe umemsikia.
Okay.
Ni sahihi hiyo kwanza, alafu tuzungumze.
Kwanza inaweza ikawa sahihi kama kuhusu ownership sio sahihi, lakini kama yeye yupo kwenye cabinet ya waandaaji na upande wa pili naye yupo, wapo wote, hiyo haina shida.
Inasemekana aliletwa tu ili kufunga mdomo, yani mtu kivuli.
Mimi sifahamu sasa hapa. Mimi nimechukua tu 30. Okay, point yangu ni kwamba point yangu ni kwa mfano kwenye Grammys nani yupo anahusika?
Na hata Grammy pia ndo changamoto hiyo hiyo.
Jay-Z. Jay-Z.
Beyonce ana tuzo 34 wanasema za kupewa mbeleko.
Za kupewa.
While inawezekana kweli zikawa za kwake, lakini kwa sababu kuna mtu Roc Nation ndio inasimamia Grammy pale, personal interest ndo zinazozungumzwa.
Yeah. Lakini
Kwa nini asingetolewa huyu mtu?
ukicheki kwa mfano Beyonce hivi, hard work yake inaonekana. Yaani hapewi tu hivi hivi, anapambana kweli kweli yani. Umri umeenda, anateseka. Bado anatoa album kali, nyimbo kali nyingi, anabeba tuzo. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukasema kuna watu sawa hapo ndani wanafanya mafekeche, ila ukiangalia kweli kazi inaonekana. Kwamba da, ila kweli bwana.
Wewe ungekuwa Watu Baki na hiki ambacho kinaendelea hapa kingetokea, usingelalamika?
Yeah. Of course ukiwa kwenye position ya hapana, naongea.
Au tuzime mic tuongee off mic?
Ukiwa kwenye position kama ya kwao sasa hivi, lazima ningelalamika. Lakini pia ningejitathmini kwa nini imekuwa hivi. Ila mimi mwisho wa siku narudi pale pale, publicity. Publicity. Yaani bado hata kwenye uchaguzi zetu hizi labda za urais huko kwa kina Trump huko. Umeona Trump alivyokuwa anakiwasha. Mara leo kapigwa risasi. Mara kesho nini? Hizi ni stunts zote hizi, watu wawe wakusikie kila siku. Mwisho wa siku anampa Trump.
Yeah.
Yeah.
Noma sana.
Sawa. Bana, Leonardo, hiki kinachoendelea sasa hivi ambacho umetoka kuzungumza, comedy ni moja kati ya tasnia ambayo iko wazi kabisa, kuna love kubwa sana.
Ndio.
Watu wanapendana kweli kweli, tunaona jinsi ambavyo wanaoperate mambo yao, wanashirikiana kwenye kazi zao tofauti na tasnia zingine, hata muziki sometime.
Yeah.
Hiki kinachoendelea sasa hivi, huhisi kama hizi tuzo ili vuguvugu linaloendelea sasa hivi inaonekana mkivuka hapa tasnia itabaki kuwa salama?
Yeah. Yeah. Itabaki salama, lakini pia kwanza mimi napenda uhasama uongezeke. Hiyo ndo, yani hiyo ndo comedy itakuwa zaidi. Kwa sababu mara nyingi ukiona mbona wametuzidi hawa hivi, utapambana mwelevo sawa mwazidi.
Yeah. Yeah. Zaidi. Yeah.
Na wakiona mbona wanakuja, watapambana wazidiane.
Zaidi. Yeah.
Kwa hiyo hapo ndo comedy inakuwa zaidi. Na mara nyingi wakitokea watu wawili hivi wanapambana, kuna mmoja mwingine anasema oya, na mimi nataka niwavuruge.
Yeah.
Sisi tumeona hata kwenye ligi yetu unakuta Simba Yanga, Simba Yanga.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo Leonardo unakiri kwamba kinachoendelea sasa hivi ni safi kuwe na
Safi kabisa, na ndio kinakuza tasnia.
Okay.
Kabisa kabisa.
Sasa comedy inaanza, hawa watu ambao wameanzisha hiyo walitumia effort kubwa kuhakikisha wanawavuta watu wanahudhuria kwenye haya matukio mpaka waelewe.
Yeah.
Zipo story kwamba bana show ambayo aliandaa Baba Levo last time na comedians wengi mlikuwepo pale, ni kwamba aliwachukua pia watu na gari akawamwaga mlimani ili wajae ionekane yeye ameweza.
Yeah. Hiyo sina uhakika. Sijui yani. Sijui, lakini
Kama inafanyika hivi, kwa namna gani inaweza kaua tathnia yenu?
haiwezi kuwa kwa sababu si wale ni audience wanakuja wacheke.
Kama amekuja wakuta jokes kali wakacheka, comedy inaenda mbele. Labda wewe tu ndio utaingia hasara kwa sababu ameingia bure, ila kama amekuja wamecheka wamefurahi, comedy inaenda mbele.
Baba Levo anasema nyie anawalipa vizuri zaidi kuliko hata Coy Mzungu ambavyo analipa. It's true? Muamala ambao unapokea kwake?
Kwake lini yani?
Kwenye show zake ambazo yeye huwa anaziandaa.
Inategemea, kuna show ya huku napata zaidi, kuna show ya huku inakuwa hivi, kwa sababu ni show zipo nyingi yani na zinatofautiana pay. Yeah.
Kipotoshi anachangiwa sasa hivi kwenye muamala wako ule, kuna namna yote ulimtumia ndugu yako?
Yeah. Hapana. Ana hela yule.
Anazo eh?
Anazo.
Sawa sawa bana, Kipotoshi huyo hapa, amini Leonardo kutokea Cheka Tu yuko hapa.
Uje cheka tu. Na mastori kibao mwanetu leo bana.
Na mastori ni mengi, saa 8 dakika 56 au vipi?
Yeah. Oho.
Tunarudi naye kwenye sala pili alafu tutakuja kumalizana naye.
Nyonyama.
By the way, Cheza Pesa iko hapa, Mshua iko hapa. Kwa hiyo una nafasi ya kushiriki Cheza Pesa na ukashinda mkwanja 50,000 mpaka milioni 1 kila baada ya nusu saa, lakini nikukumbushe tu kabisa wa kawaida.
Yeah, ni utaratibu fulani hivi. Na mshow akivurugwa zaidi, baada ya dakika 10 itatoka mikwanja mingine, kwa sababu sisi tunamsikiliza yeye tu. Na lengo lake ni zuri kabisa kutoa mikwanja kwa washikaji wengi.
Ndio hivyo hivyo.
Ibada kama una buku yako usiichukulie poa mshikaji wangu, wenzako kibao wameshaacha kuichukulia poa buku. Wanacheza cheza pesa, wamepata magari, na kuna mtu kesho kutwa, yani siku ya kesho, anakwenda kuitwa baba mpya mwenye gari hapa town. Si mchezo wewe.
Haya, tumsubiri huyu bana, inaonekana amekuwa na mambo mengi kidogo.
Tajiri eh? Au bado amepiga, unajua kuna kupigwa na nini na stroke ile. Imetoka wapi?
Ama unajua kuna hela imeingia, unahisi mtu kakosea, kwa hiyo hata kupokea kabla hujaitoa, unaona nitamuonea huruma nitairudisha hii hela.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtu kwa spidi sana anawahi kwa wakala, hebu nitolee kwanza hiyo.
Ndio, kuna jasho fulani la mkono hivi linatokaga hivi. Ai vipi?
Kumbe yako hiyo.
Nitolee nizime simu kwanza. Bwana, toko spidi.
Noma sana. So tupo bado kwenye DM na Leonardo kutoka Cheka Tu.
Huyu hapa.
Sawa, Leonardo.
Ndio.
Zile comedy club zile zina nafasi gani kwenye kuandaa vipaji vipya?
Vipaji vipya. Uzuri wa Comedy Club haina lineup kwamba eti tunataka mchekeshe afu akae Kipotoshi Leonardo na masta tu basi.
Yeah.
Ile mtu yote anaenda. Yaani ile ni kutest jokes. Na kule ndo tunapojifuaga kule. Ukikimbia Comedy Club basi wauchekeshi kwenye stage kubwa.
Ndio huwa mnafanyia bar.
Hiyo. Hayo nilienda mara moja kuzindua.
Kwa hiyo yale maneno yalikuwa kwa sababu yako wewe.
Sasa ndo nani? Icon.
Unamwambia nini? Unamwambia nini B level bar, B level bar. Maana kaondoka nayo kabisa.
Alikuwa sahihi, alikuwa sahihi. Yeah, kwenye hilo swala alikuwa sahihi.
Alikuwa sahihi kwa maana?
Yeah. Kwa maana kwamba okay, Comedy Club kwanza sio ya kutangazwa tangazwa sana. Hiyo sasa inakuwa ni show sasa. Moja. Alafu pili, hata mazingira yake mara nyingi yanakuwa enclosed, yani amejifunga hivi kachumba fulani hivi, mnaingia ndani mna perform.
Yeah.
Yani kunakuwa na room ya kujifunza kweli kweli.
Yeah.
Yeah.
Leonardo, kuna mtazamo wako mmoja uliowekaga nikasema siku jamani nikimuona nitamwambia alikuwa anajaribu kumaanisha nini. Kama unatafuta pesa kihalali na bado una akili timamu, kuna sehemu unakosea.
Kiukweli kutafuta pesa kihalali kunatumia akili nyingi, alafu sio mara zote utafanikiwa.
Yeah.
Na usipofanikiwa kidogo akili inakengeuka kidogo. Yaani kama unaamka asubuhi usemi hautafuti pesa kihalali.
Kweli? Na wewe binafsi yako kabla ulimwengu